إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiendelea na darsa zetu katika mwezi wa Ramadhan, katika ratiba yetu katika masjidi hii, Masjid Quba, siku ya Jumatatu na Jumanne ni ahkamu, ni mudhakiratu fi ahkami siyam cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi rahimahullahu ta'ala. Na leo tupo katika faslu inayozungumzia almustahibbatu fi siyam, yale ambayo ni yenye kupendezeshwa, mustahabbatu, almustahabbatu fi siyam, yale ambayo ni yenye kupendezeshwa katika funga. Ametaja rahimahullahu ta'ala idadi ya mambo mengi hapa ambayo kiilivyo hatuwezi kuyasoma yote leo, ama ikiwa tutapita tu kwa jumla jamala, basi tutaweza tukamaliza na tukafungua mengine, lakini tukisema kwamba tuyafungue kidogo tuyafahamu vile yalivyo, ule kuwa kwake ni mustahabu kwa dalili gani, yatataka kurefushwa kidogo. Ni idadi ya masala 22 ameyataja rahimahullahu ta'ala kuwa ni mustahibbatu, ni katika yale yenye kupendezeshwa fi siyami Ramadhana, fi siyami Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan. Amelitaja la mwanzo katika haya aliyoweka hapa ni as-sahuru. Ameweka swala zima la daku, Swahili tunaita kwa jina la daku, kwamba hili ni katika mambo yale ambayo yanapendezeshwa, na haya ni kwa sababu ya hadithi. Fadhila yake ama kupendezeshwa kwake ni kwa sababu ya hadithi iliyokuja. Lakini tukisema katika sheria ya dini ya Kiislam ni nini maana neno almustahabbu? Sababu almustahabbat ni jamu ya almustahabbu. Haya ni mambo mengi yaliyopendezeshwa. Kwa hiyo kana almustahabbu, walmustahabbu huwa ma yu'rafu inda ulamai al-usul bilmandubi, huwa ma yu'rafu 'inda ulamai al-usul bilmandubi, ni kila kile ambacho kinajulikana kwa wanawachuoni wa usul al-fiqh kwamba ni jambo lenye kupendezeshwa. Qala al-Imam Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullah ta'ala kama fi mudhakkirati usul al-fiqh ala rawdati an-nadhiri, asema والتحقيق أن المندوب مأمور به, na jambo la kihakika kabisa kwamba jambo anna almanduba ma'murun bihi, mambo yaliyopendezeshwa ni mambo ambayo yameamrishwa. Ukisikia kwamba jambo katika sheria limependezeshwa, jambo hili bwana ni mustahabu, elewa kwamba jambo hilo ni ma'murun bihi, limeamrishwa. Lianna al-amra qismani, kwa sababu amri zipo za aina mbili, yamegawanyika amri katika vigawanyo viwili. Kuna amrun jazimun, kuna amri ambayo ni yenye kukata kauli moja kwa moja, hakuna vingine, we utende tu na kwenda kinyume yake utapata dhambi, na ukitekeleza utakuwa umetekeleza faradhi. Hii akasema ai fi tarkihi al-iqab, amru jazimun ai fi tarkihi al-iqab, amri ile ambayo ni kukata kauli moja kwa moja, kuiacha kwake unakuwa unapata dhambi na kuna adhabu imewekwa ima duniani au akhera. Wa huwa alwajibu, amri hii itakuwa ndiyo wajibu, amri ambayo ni jazimu, ambayo tarkuhu aliqab, hii inaitwa huwa alwajib, huo ni wajibu. Halafu kuna amru ghairu jazimin, kuna amri ambayo sio ya kukata kauli moja kwa moja, ambayo la iqaba fi tarkihi, hakuna adhabu katika kuiacha kwake, hakuna adhabu wala yani hakuna adhabu ambayo imeweka katika kuiacha kwake. Wa huwa almandubu, hii ni ile ambayo inapendezeshwa, na hii ndo ambayo tunaizungumza hapa. Wadalilu ala shumuli al-amri lilmandubi, na dalili yenye kuonyesha kwamba ya amri kwamba inaenea mpaka katika jambo lililopendezeshwa, qauluhu ta'ala waf'alu alkhaira, Allah ameamrisha watu fanyeni khairi. Je, kila khairi itakuwa ni wajib? La. Waf'alu alkhaira, akasema ai wa minhu almandubu, katika hizo khairi kuna zile ambazo ni zenye kupendezeshwa. Intaha kalamuhu rahimahullah, maelezo yake yameishia hapo kama ilivyokuja katika saifa namba 42 ya mudhakiratu usuli alfiqhi ala rawdati an-nadhir. Kwa jambo la kwanza ilikuwa sisi kufahamu nini maana ya mandub. Wakadha qala Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kama fi sharh nadhm al-waraqat, wal mandub shar'an ay hukman huwa ma uthiba fa'iluhu wa lam yu'aqab tarikuhu. Na mandubu kisheria ambaye ni almustahabbu kihukumu, yani kisheria ni lile ambalo mtu analipwa thawabu mfanyaji wake, wala yuaqab, wala haadhibiwi tarikuhu, yule ambaye ataacha kufanya jambo ambalo ni mandub. Kwa hiyo haya ndio yanayozungumzwa katika yanayopendezeshwa, yameamrishwa lakini si katika njia ya lazima katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Ya kwanza as-sahuru, daku. Ya kwanza ni as-sahur. Tutasema as-sahur au tutasema as-suhuru bidhammi sin au bifathi sin, kama ilivyokuja katika lisan al-arab, maddatu saharun was-sahru akhiru al-layl. As-sahru ni akhiru al-layl qubayl as-subhi, mwisho wa usiku kabla ya asubuhi, mwisho wa usiku kabla ya asubuhi. Wa bil asharihum Yastaghfirun, na kwa ule wakati ambao upo mwisho wa usiku kabla ya asubuhi, wao wanaleta istighfar, wanamuomba msamaha Allah. Qala Allah ta'ala inna arsalna alayhim hasiba illa ala lutin najaynahum bisaharin, kwamba sisi tuliwapelekea wao hasiba, mvua ya mawe, isipokuwa jamaa wa Lut, watu wa nyumbani mwake na wale ambao wamemfuata yeye, kwa sababu alu wanaingia mpaka ashabuhu wale. Najainahum bisaharin, tuliwaokoa wao katika ule wakati wa mwisho wa usiku kabla ya alfajiri. Naam. Kwa hiyo as-sahur ama as-suhur, unaweza kusema as-suhur ama as-sahur, zote mbili zimekuja. Na al-Imam Ibn al-Athir akatofautisha baina as-sahur na as-suhur akisema katika Nihaya, wa huwa bil fathi ismu ma yutasahharu bihi min at-ta'ami wash-sharab. Ukisema as-sahur, as-sahur ni jina ya kile ambacho watu wanafanyia sahur katika chakula, ni kile ambacho wanakulia daku katika chakula na kinywaji. Wa bidhammi, na tukiitia dhamma tukisema as-suhur inakuja kwa al-masdar wal-fi'lu nafsuhu, na kitendo kinakuja vile vile, yatasahharu as-suhura. Wa aktharu ma yurwa bil fathi, mara nyingi inasimuliwa kwa fatha as-sahuru. Waqila inna sawaba bidhammi, na panasemwa usawasawa, panasemwa kwa itakuwa ni kauli ya pili hiyo, inasomwa kwa kutiwa dhamma, li'annahu bil fathi at-ta'amu, kwa sababu tukitia fatha as-sahur itakuwa ni chakula. Wal barakatu wal ajru wathawabu fil fi'li, baraka, ujira, thawabu zipo katika kitendo, zipo katika kitendo ambayo itakuwa ni tasahhuru. Tasahhuru, yatasahharu tasahhuran. Naam. Kwa nini Sheikh rahimahullah ameweka daku ni katika mambo ambayo ni yenye kupendezeshwa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, lakini kuamrisha kwake si katika ala wajhi al-ilzam, si katika sura ya lazima, kama jaa fi sahihain min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala tasahharu fa inna fi as-sahuri barakatan. Mtume anasema kuleni daku, hakika katika daku kuna baraka. Kwa hiyo hii tasahharu imekuja ni amr, yataingia katika yale maneno kwamba al-amru huwa shumul, amri inaenea hata fil mandubi, hata katika yale mambo ambayo yamependezeshwa. Kwa hiyo daku nalo Mtume hakulazimisha kwamba watu lazima wale daku. Kadhalika katika njia nyingine ambayo inaonyesha kwamba hili ni jambo ambalo linapendezeshwa, halafu vile vile katika kupendezeshwa kwake lina baraka, halafu katika kupendezeshwa kwake lina baraka, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo amesimulia al-Imam an-Nasa'i min hadithi rajulin min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ya mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala dakhaltu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa yatasahharu. Dalili hiyo sasa, ya kwanza Mtume kaamrisha, ya pili kafanya mwenyewe. Asema niliingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama nikamkuta hali ya kuwa yeye anapata daku. Qal, akasema innaha barakatu, hii daku ni baraka, hii ni baraka. A'takumullahu iyyaha, innaha barakatun a'takumullahu iyyaha, hii ni baraka ambayo Allah amekupeni nyinyi ummati Muhammad. Fala tad'uuhu, musiache kula daku. Fala tad'uuhu, musiache kula daku. Hadithi hii ni sahihi.
Kama alivyosahihisha Sheikh Muqbil rahimahullah fi al-Jami' as-Sahih, fi al-Jami' as-Sahih. Kadhalika daku ni katika mambo ambayo yanatofautisha sisi na wale ambao wamepewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara. Kama rawa al-Imam Muslim rahimahullah fi sahihihi an Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faslu ma baina siyamina wa siyami ahli al-kitabi aklatu as-sahari. Tofauti na upambanuzi unaotupambanua na kututofautisha kati ya funga yetu sisi na funga ya wale waliopewa kitabu ni kula kwa daku, yani kula daku, ni kula daku. Kwa hiyo amri iliyokuja na kitendo cha Mtume na fadhila zilizotaja, hukumu ya kula daku itakuwa ni mustahabun, ni jambo lenye kupendezeshwa. Kama qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, qala Ibn al-Mundhir fi al-Ishraf, asema amesema al-Imam Ibn al-Mundhir katika Ishraf, ajma'at al-ummatu ala anna as-sahura mandubun ilayhi mustahabbun la ithma ala man tarakahu, intaha kalamuhu rahimahullah. Asema Imam an-Nawawi, amesema al-Imam Ibn al-Mundhir katika al-Ishraf, wamekubaliana umma wa Kiislam ya kwamba daku ni jambo lenye kupendezeshwa, kuliendea jambo hilo ni jambo lipendezeshalo, hakuna dhambi kwa yule ambaye atakayeacha kula daku. Lakini vile vile yule atakayeacha kula daku akasema, ah, huku kula daku bwana, huu ni uzembe, watu waoga wa kupatwa na njaa ndio wanakula daku, mimi mwanamme sili daku. Si uchaji Allah huo, itakuwa si katika kumcha Allah, bali itakuwa mtu huyu amejinjikiwa na fadhila zilizokuwemo katika madha, katika daku. Kadhalik kama vile amekidharau kitendo na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba wa Mtume kaingia nyumba ya Mtume kamkuta Mtume yatasaharu, anakula daku. ولهذا قال الإمام ابن قدامة لا نعلم فيه بين العلماء خلافا أي في استحبابه. Katika الإمام ابن قدامة anasema katika Mughni, mimi au sisi hatujui kati ya wanawachuoni kwamba kuna tofauti kati ya kuwa kwake daku ni jambo lenye kupendezeshwa, hawajui kwamba kuna tofauti. Kwa maelezo hayo inatuonyesha namna ya daku lilivyokuwa na fadhila, daku lilivyokuwa na baraka, na ni jambo ambalo lilikuwa ni katika mwenendo wa Mtume, kadhalika ameliamrisha, lakini si katika njia ya lazima, bali ni katika njia ya kupendezesha. Thumma qala al-Imam Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ikisha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab baada ya kusema kwamba jambo la mwanzo katika yale yanayopendezeshwa ni kula daku, halafu akasema katika hayo atamru fi sahuri, kula tende katika kula daku, kula tende katika kula daku, tende. Kwa sababu kwetu hapa Unguja watu wanaamini kwamba daku ni ubwabwa tu. Na wengine kwamba ah, mimi sijala daku, sijala daku bwana. Kwa nini? Ah, nimechelewa, nimeamka chakula changu, wali wangu na kuku wangu yuko hapo, lakini muda ukawa nitoshi nikala vijitende tu. Anadharau sasa, ah, ile sio daku. Lakini katika sunna ni kupata tende katika daku, atamru. Naam. Na haya kwa sababu ya yale ambayo yamepokelewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake kutokana na hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم سحور المؤمن التمر. Ubora wa daku ya mu'min ni tende, ile ambayo unasema ah, nimekula vijitende tu. Ni'ma sahuru almu'mini, bora ya daku ya mu'min at-tamru, ni tende. Hadithi hii sahih, amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah fi silsilati al-ahadithi as-sahiha, kwa hadithi ambayo iliyokuwa sahihi. Naam. Kadhalika qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika mambo ya tatu ambayo yanapendezeshwa, taakhiru sahuri, kuichelewesha daku, kuichelewesha daku, lima jaa fi sahihaini, kwa yale yaliyokuja katika sahihi mbili, min hadithi Anas ibn Malik an Zaid ibn Thabit qala tasahharna ma'a Rasulillah, tulipata daku pamoja na mtume wa Allah. Zaid bin Thabit asema tulipata daku pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, thumma qumna ila salati, kisha tukasimama kuelekea kuswali swala ya alfajiri. Qultu, Anas anahadisiwa na Zaid ibn Thabit akamwambia, kam kana baina al-adhani was-sahuri, kulikuwa kuna muda gani kati ya adhana na kula daku? Maana nyinyi mmekula daku na mtume mukatoka mkaelekea kwenye swala, kulikuwa kuna muda gani baina ya kula daku na adhana? Qala qadru 50 aya, asema kiasi cha kusoma aya 50. Sasa unaweza kauliza aya 50 hizi ni katika zile kiswari al-mufassalat al-fisal, au katika zile mutawassat, au zile tiwalu, katika zile tiwal zile zilizokuwa ndefu, labda Bakara, Al-Imran, An-Nisa, au katika hizi wanaziati amma yatasaalun walmursalat. Yeye kasema qadru 50 aya, kiasi cha aya 50, ikisha akanyamaza. Kadhalika hadithi imekuja ya Sahlu ibn Sa'di as-Sa'idi rahimahullah, kama ilivyokuja katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, qala, asema kuntu atasahharu fi ahli, ilikuwa mimi ninapata daku pamoja na ahli wangu, thumma takunu bi sur'atun an adrika salata al-fajr ma'a an-nabi, ikisha kwangu mimi kuna haraka haraka ya kukimbilia nipate swala ya mtume pamoja na mtume, maana nikimaliza daku tu kusukutua mbio nisije nikakosa swala ya alfajiri. Hii kuonyesha kwamba ilikuwa mwisho wa usiku wakati wa kula daku. Haya yote yanaonyesha jina wenyewe la daku limepatikana wapi, kadhalika na wakati wa kuliwa linaliwa wakati gani uliokuwa bora. Qala Ibn Qudama fi al-Mughni rahimahullah ta'ala, ولأن المقصود بالسحور التقوي على الصوم، وما كان أقرب إلى الفجر كان أعون على الصوم. الإمام ابن قدامة رحمه الله asema kwa sababu makusudi ya kula daku, makusudio ya kula daku ni kupata nguvu juu ya funga. Wama kana aqraba ila alfajri, na ile daku ambayo imekuwa karibu zaidi na alfajiri, kana a'wana ala sawmi, hiyo ndio imekuwa ina msaada zaidi kwa funga, ina msaada zaidi kwa funga. Intaha rahimahullah, maneno yake yamekomea hapo. يقول الشيخ العلامة ابن عثيمين رحمه الله كما في شرح الممتع، أسمى يؤخر السحور ما لم يخشى طلوع الفجر، patachelewesha kula daku muda wote ambao patakuwa hapaogopewi kuchomoza kwa alfajiri. Ama mtu yuakhiru as-sahura ma lam yakhsha tulu'a al-fajri, atachelewesha kula daku muda wote ambao anakuwa haogopi kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Fa in khashiya tulu'a alfajri falyubadir, ikiwa anaogopa kuchomoza kwa alfajiri basi akimbilize kula daku. Famathalan, akasema kwa mfano, idha kana yakfihi rubu'u sa'ati fi sahur, ikiwa inamtosheleza yeye robo saa kula daku, Fayatasahharu, basi na ale daku. Idha baqiya rubu saati, ikibakia robo saa. Mfano sasa hivi adhana ni saa 11 na dakika 17 ndio inaingia alfajiri. Ina maana kama 11 kamili hivi watu wengi watacheka, ha, muona alfajiri. Ha, kama imebakia robo saa, sema hii robo saa mimi napiga mpunga vizuri na nakunywa maji na napiga mswaki, halafu nakwenda mbweo. Kwa hiyo sema ikiwa imebakia robo saa yeye inamtosha, basi fayatasaharu idha baqiya rubu saa, ale daku itakapobakia robo saa. Wa idha kana yakfi 5 daqaiq, ikiwa inamtosha dakika 5 tu, fayatasaharu idha baqiya 5 daqaiq, atakula daku zikibakia dakika 5. Ai yakunu ma baina ibtidaihi ila intihaihi, hapa inakuwa kuanzia anapoanzia mpaka kumalizia, ndiyo makusudio. Mimi dakika zangu 5, dakika zangu mimi 10, kama bainahu wa baina wakati alfajiri, kama ilivyokuwa baina yake na baina kati ya alfajiri. Kwa sema nakula daku zibakie, kibakie kile kiasi cha kusoma aya 50. Mimi aya 50 zangu ni za Bakara. Kwa hiyo karatasi 5 zile. Karatasi 5 dakika ngapi? Robo saa kwa msomaji wa kawaida. Kwa hiyo nakula daku saa 11 kasorobo, 11 kamili nishamaliza, napiga aya zangu 50 au naleta istighfar muda huo. Yakfi. Na itakuwa al-afdal. Nafikiri tunafahamiana katika hapo. Kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala akataja jambo la nne katika yale ambayo yanapendezeshwa katika funga ya mwezi wa Ramadhani, nayo ni at-taqlilu min at-ta'ami fi as-sahuri wal-iftar, kufanya kidogo katika chakula katika daku pamoja na kuftari. At-taqlilu min at-ta'ami, kufanya kidogo katika chakula, fi sahuri, katika kula daku, wal iftar, na katika futari. Yani asile au asike chakula chingi sana mpaka tena ikawa mvivu wa kwenda kuswali sala isha. Maana wengine anakula hawezi kuswali mpaka apate kulala, na kulala wenyewe masaa mawili. Swala ya isha inampita, usiseme tarawehe. Halafu hata matabibu wanatuambia kula na kulala tupo hapo si vizuri. Yatakikana kidogo ipatikane michakato ya kutembea angalau hatua 40 kidogo. Wallahu aalam katika hilo, lakini katika maelezo ambayo yanatajwa na watu wa madaktari na watu wa tiba. Naam, kula chakula kidogo ukapata kupumua, ukapata wepesi wa kwenda kufanya ibada ni jambo lililokuwa bora, kwa sababu asili ya kula mtu kiibada ni kwa ajili ya kupata nguvu ya kumwabudia Mola wake. Kwa chakula kidogo katika daku na katika futari. Ina maana tusishibe, we shiba ki usivimbiwe. Wala isiwe ni sababu ya kwamba wewe huwezi tena kuinuka au inuliwe, au mpaka mtu akikuta ngoja kidogo mando nimaliza kula ngoja niinuke kwanza, natafuta namna ya kuinuka. Hii itakuwa si sawa. Na katika khawarimul murua kadhalika vile vile unaondosha murua ya mtu. Katika jambo la tano katika yale ambayo yanapendezeshwa, taajilu alfitri idha tahaqqaqa ghurubu shams, kukimbiliza ama kuharakisha kuftari pale itakapopatikana uhakika wa kuzama kwa jua. Kuzama kwa jua ni kuzama lile duara la jua lote katika usawa wako wa ardhi ambayo wewe unaishi, likitumbukia katika sehemu yake ambayo inatumbukia jua lile, basi kumewajibika kuftari. Na katika darsa iliyopita tulisoma hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Sahli ibn Sa'd as-Sa'idi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra, watu wataendelea kuwa wapo katika khairi muda wote ambao wao watakimbiliza kuftari. Kukimbiliza kuftari ni pale jua linapozama, ni pale jua Linapozama. Kadhalika hadithi ambayo imekuja katika sunan ya al-Imam Abu Daud an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الدين ظاهرا، haitaacha dini, yani dini itaendelea kuwa ni yenye kushinda na kuwa yenye kuonekana iliyokuwa dhahiri. Ma ajjala an-nasu al-fitra, muda wote ambao watu watakimbiliza kuftari. Lianna al-yahuda wan-nasara yuakhiruna, kwa sababu mayahudi na manasara wanachelewesha kuftari kama walivyokuwa mashia wao, mpaka nyota zionekane wao ndio wanaftari. Qala al-Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala fi al-Mughni ta'jilu al-fitri wa fihi umurun thalatha ahaduha fi istihbabihi wa huwa qawlu akthari ahli al-ilmi. Asema kuchelewesha kuharakisha kuftari ndani yake kuna mambo matatu. Moja katika hayo ni fi istihbabihi, katika kupendezeshwa kwake, wa huwa qawlu akthari ahli alilmi, na hii ndiyo kauli ya wengi katika wanawachuoni. Kwa sababu kauli nyingine, je, mwenye kuchelewesha kuftari anapata dhambi? Mwenye kuchelewesha kuftari je anapata dhambi? Hapa ndio ambapo wanachuoni wametofautiana. Wengine wanasema anachelewesha kuftari wakati kashakuwa na uhakika ya kwamba jua limezama lote, basi huyo itakuwa anapata dhambi. Naam. Sheikh rahimahullah alipokuwa anazungumzia kuharakisha kuftari akasema idha tahaqqaqa ghurubu shams, itakapokuwa imethibiti imepatikana uhakika wa jua kuzama, kwa sababu kama jua halikuzama ukiftari itakuwa umefungua. Na tulisoma hadithi katika sahihi mbili, hadithi ya Abdullah bin Abi Aufa ambayo asema sirna ma'a Rasulillah, tulitembea pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa saimun, na hali ya kuwa amefunga. Falamma gharabat ash-shamsu qala, wakati jua lilipozama Mtume alisema inzil fajda alana, hebu teremka ututayarishie sisi kifutarisho cha kufutaria. Qala ya Rasulullah law amsaita, Mtume wa Allah hebu subiri kidogo ingie jioni. Qala inzil fajda alana, hebu teremka utukorogee, yani tuandalie kifutarisho. Qala ya Rasulullah inna alayka naharan, akasema Mtume mchana bado kwako upo. Qala inzil fajda lana, fanazala fajadaa, akatizama akasimama akafungua mifuko au vilivyofunikwa akatayarisha. Thumma qala, ikisha akasema idha raaitumul layla aqbala min hahuna thumma faqad aftara as-saim, mkiona kwamba mchana umeingia kutoka huku upande wa mashariki, basi umefika wakati wa kufungua mfungaji. Wa ashara bi isba'ihi qibala al-mashriq, Mtume akaonyeshea kwa kidole chake upande wa mashariki. Mkiona usiku huku umeingia, basi usiangalie mionzi ya jua inayoonekana kwa juu, madamu duara lile limeshatumbukia katika sehemu yake ambayo inatumbukia, basi hapo inawajibika na imethibiti kwa yule ambaye amefunga kufungua. Isitoshe, swala la kukimbiliza kuftari na kuchelewesha kula daku ni katika mwenendo waliokuwa nao mitume ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Baihaqi an Aisha radhiyallahu anha qalat thalathun min an-nubuwati, mambo matatu ni katika mambo ya utume. La kwanza mtume akasema ta'jilul iftari, kukimbiliza kuftari pale jua linapozama. Wa ta'khiru sahuri, kuchelewesha kula daku. Wa wad'u alyadi alyumna ala alyusra fi salah, na kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto kwenye swala, kufunga mikono. Kuna mtu utamwona na swali mikono kaachia, ukimuuliza kwa nini, Mimi napenda sana wale jamaa wanaoacha mikono bwana. Sasa Mtume anasema katika mambo matatu ni mambo ya utume, moja ni kufunga mikono. Moja ni kufunga mikono. Lafzi nyingine ya hadithi inasema nahnu ma'shara al-anbiya umirna bita'jili al-fitri wa ta'khir as-sahur wa an nad'a aymanana ala shama'ilina fi as-salah. Sisi mitume tumeamrishwa kuharakisha kufungua, kuchelewesha kula daku na kuweka mikono yetu ya kulia juu ya mikono ya kushoto kwenye sala. Kwa hiyo kuachia mikono si katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ambazo zilizokuwa wazi katika jambo hili. Moja ni hadithi hii ambayo ameipokea al-Imam al-Baihaqi na imeisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala katika sahihu, katika Jami' as-Saghir. Jambo jingine ambalo amelitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika yale mambo ambayo yanapendezeshwa, alfitru ala rutubati, kuftari kwa kutumia tende mbichi. Fa illam yakun, ikiwa hakuna tende mbichi, fa ala tamarati, ni kufungua kwa kutumia hizi tende kavu ambazo zimezagaa huku kwetu, tende mbichi ambazo zinatoka katika mitende zile. Waswahili sema zina ukakasi, wengine wanasema kila. Kwa ikiwa hakuna, fa'ala tamarati, ni kwa kutumia hizi tende kavu. Fa illam yakun, huna tende, basi hasa hasawatin min ma, atamimina makobwe ya maji, atapiga mafunda ya maji, katika Kiswahili ambacho tunaelewana watu sote. Hasa hasawatin min ma, atapiga mafundo ya maji, mafunda ya maji. Fa illam yajid, hana maji, hana maji, fabima tayassara min alhalali at-tayyib, basi chochote ambacho kitakuwa ni rahisi kwake yeye katika kitu ambacho ni halali kizuri. Sifa yake iwe ni halali, sifa yake kiwe kizuri. Mtu akasema sigara halali, sasa nimenunua kwa pesa yangu, lakini sio tayyib. Na vile vile sigara ni haram kwa sababu ina madhara. Kwa hiyo itakuwa si halali, itakuwa ni haram. Kwa hiyo mambo haya yametajwa ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, kama vile iko katika jumla moja. Alfitru ala rutabati, kuftari kwa kutumia tende zile mbichi, tende ambazo bado zipo katika mti wake, huwa zinavunwa zile, na Mtume ameruhusu katika saraya. Mtu ana shida tende mbichi, azipo kwenye mtende na yeye anataka kutoa kavu, basi zimeruhusiwa zisizidi au siku tano, awe ana shida nazo wakati ule. La si hivyo basi asinunue tende ambazo ziko katika mti, kwa kutoa tende mbichi alizokuwa nazo, yani kubadilishana katika hali hiyo. Nayo ni katika babu al-buyu', huko yatakuja katika wakati wake. Fa illam yakun, ikiwa hakuna, na hapo hapa kwetu tutazipata wapi? Maana angalau mtu wa Dodoma kidogo anaweza kusema sisi tuko nazo. Fa illam yakun, kweli zipo Dodoma? Naam. Fa illam yakun, ikiwa hakuna, fa ala tamaratin, ni tende kavu. Fa illam yakun, ikiwa hakuna, basi hasa hasawatin min ma, atapiga mafunda ya maji. Fa illam yajid, yuko njiani sasa, anaangalia jua hilo tayari, hapa kuna adhana hiyo, yeye akisikia adhana tu, hata wengine muadhini kalala akashtuka kaona jua lishazama, kumbe mawingu tu, akaadhini yeye hapo hapo anakimbilia kuftari. Muhimu ni jua limezama. Kwa hiyo yuko njiani, hana vitu vyote hivi, anafanyaje? Fama tayassara min alhalali at-tayyib, min alhalali at-tayyib, chochote kile ambacho itakuwa ni wepesi kwake yeye katika kile ambacho ni halali ambacho kilichokuwa kizuri. Haya yanazungumzwa kwa sababu yana dalili. Dalili ambayo ameisimulia, hadithi ambayo ameisimulia, ameipokea al-Imam Abu Daud an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yuftiru ala rutabatin, anaftari kwa kutumia tende mbichi, kabla an yusallia, kabla hajaswali swala ya magharibi.
Watu wengi wanachelewesha kuftari, nadhani kuchelewesha kuftari ni kule assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mbio. Nadhani ya kule ndio kukimbilisha kuftari. Ukimuita ustazi, hebu njoo bana, mimi nakimbia kuftari bana. Kumbe kuftari ni kile kifungua kinywa baada ya jua kuzama, chochote kizuri cha halali. Kwa hiyo mtu atakikana aftari kabla ya kufungua jua. Kuna makosa kabla ya kuzama, kabla ya kuswali wakati jua limezama. Kuna makosa yanafanywa na waadhini wengi sana. Jua likishazama yeye anawaadhinia watu, halafu akimaliza anakaa pembeni, anapata tende zake au anapata maji yake. Ikiwa wewe una uhakika jua lishazama, basi anza wewe kwanza, fungua alafu adhini. Allahu a'lam. Naam. Kwa hiyo Mtume alikuwa anafutaria rutabatin kabla an yusallia, kabla hajasali. Fa in lam yakun rutabatun, ikiwa hakuna tende mbichi, fa'ala tamaratin, tende kavu anakula Mtume. Fa in lam yakun, fa in lam takun, ikiwa hakuna tende kavu, hasawatin min ma, anamimina, anapiga mafunda ya maji. Hadithi hii kadhalika ameipokea al-Imam Ahmad rahimahullah wa sahahu al-Allamah al-Albani fi silsilati al-ahadithi as-sahiha. Kuna faida ameitaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zadul Ma'ad mujallad wa pili saifa namba 48. Wa kana yahuddu ala al-fitri bitamri, asema Mtume akihimiza watu kufungua kwa tende. Fa in lam yajid fa'ala al-ma, au akijihimiza yeye mwenyewe kufungua kwa tende, ikiwa hapati anatumia maji. Hadha min kamali shafaqatihi ala ummatihi wa nushihim, huu ni katika huruma yake Mtume akihurumia umma wake, na ilikuwa ndiyo nasaha yake kwa umma wake. Fa inna i'taa at-tabi'ati ash-shay'a al-hulwa ma'a khuluwi al-ma'idati, kwa sababu kuipa tabia kitu kitamu pamoja na uchango kuwa kwake hauna kitu, ad'a ila qabulihi, jambo hili linapelekea zaidi uchango kukubali kitu hicho. Asema wantifai alquwa bihi, na kunufaika kwa kupata nguvu na kitu hicho, wala siyama alquwatu albasira, hasa hasa nguvu ya macho. Fa innaha taqwa bihi, macho yanapata nguvu kwa kitu hicho, yani kitu kitamu. Wa halawatu almadinati tamru, utamu wa mji wa Madina ni tende. Wa murabbahum alayhi, na wao wamelelewa katika malezi hayo. Wa huwa indahum qutun wa udumun, tende kwa wao ni chakula na ni kitu cha kutoelea chakula. Yani hata mkate basi watu wanapakia ona kwa hiyo pale wanatoelea. Wa rutabuhu fakihatun, tende mbichi ndiyo matunda yao watu wa Madina. Wa amma alma, ama maji, fa innal kabida yahsulu laha bisawmi naw'un yubs, asema hakika mapafu yanapata kitu kama vile ukavu ukavu kwa funga, yani yanakauka. Fa idha rutibat bilma, yanapofanywa yawe ni maji maji kwa kunywa maji, kamula intifa'uha bilghidha'i ba'dahu, ndiyo manufaa yake ya kula chakula inakamilika baada ya kuanzia maji. Walihadha kana al-aula bidhamani al-ja'i an yabda qabla al-akli bishurbi qalilin min al-ma. Akasema jambo limekuwa bora zaidi kwa mtu ambaye ana kiu, mwenye njaa, aanze kabla ya kula kwa kunywa maji japo kidogo. Thumma yaakulu ba'dahu, kisha ale, thumma yaakula ba'dahu, kisha ale baada yake. Hadha ma fi tamrin wal ma'i min al-khasiyati allati laha ta'thirun fi salahi al-qalb. Asema haya pamoja na yale yaliyokuwemo katika tende na maji, na katika mambo yaliyokuwa maalum ambayo yana athari katika moyo uliokuwa mzima. La ya'lamuha illa atibba'ul qulubi, hawayajui haya isipokuwa madaktari wa mioyo. Ukiuliza wao wanaweza kusema hivi.
Haya ni maneno ambayo ameyataja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zadul Ma'ad. Kisha akasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi rahimahullah katika yale ambayo ni yenye kupendezeshwa kwa mfungaji kwa funga ya mwezi wa Ramadhan, alqawlu ba'da al-iftar, kusema baada ya kuftari. Ushaftari pale, yani ushafungua kinywa, unasema dhahaba adh-dhama'u, imeondoka kiu, wabtallat al-ghuruqu, na mishipa imepata kulowana, wa thabata al-ajru insha Allah, na akipenda Allah ujira umethibiti. Hili ni jambo la 10 katika mambo yenye kupendezeshwa. Alqawlu ba'da al-iftar, kusema baada ya kufungua, baada ya kifungua kinywa. Ukishatia tende zako pale au maji yako, unasema dhahaba allamau, kiu imeondoka, wabtallat al-uruq, na mishipa imeroana, wa thabata al-ajru insha Allah, akipenda Allah ujira nao utakuwa umethibiti. Hadithi hii Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akasema rawahu Abu Dauda wa Daraqutni wal Hakim wa Ibn Sunni min hadithi Abdullah ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma biisnadin hasanin, kwa sanadi ambayo iliyokuwa hasan. Hadithi hii amehasanisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahihul Jami'. Kenda katika Sahihul Jami' hadithi namba 4678 akisema kwamba hadithi hii ni hasan. Yaqulu al-Azim al-Abadi fi Aun al-Ma'bud, anasema Azim al-Abadi katika Aun al-Ma'bud, adh-dhama'u wa huwa al-'atashu, kiu. Aliposema dhahaba adh-dhama'u, imeondoka dhama, asema huwa al-atash, kiu. Wabtallat al-uruq, mishipa imeroana, ay bizawali al-yubusati alhasilati bil-atash, kwa kuondoka ule ukavu ambao umepatikana kwa kiu. Wa thabata al-ajru, imethibiti ujira, ay zala tabu, tabu imeondoka, wa hasala thawabu, malipo yamepatikana. Wa hadha hathun ala alibadat, na haya ni yale yanayohimizwa katika ibada. Fa inna ta'aba yasirun, kwa sababu tabu ni ndogo tu, lidhahabihi wa zawalihi, kwa kule kuondoka kwake na kutoweka kwake. Wal ajru kathirun, ujira ni mwingi, lithabatihi wa baqaihi, kwa sababu ujira unabakia na kuthibiti siku zote. Insha Allah wa thabata al-ajru insha Allah. Kwa nini we insha Allah? Jambo hili ni mutaallaqun bil akhiri ala sabili tabarruki. Ujira unafungamanishwa kwamba utakuwa mwisho akhirani, huko ndio utalipwa malipo. Lakini nasema hivi mwisho wake insha Allah, mwisho wake jambo hili linafungamanishwa mwisho wa dua, kwa sababu ni katika njia ya kutaka baraka. Wayasihu at-ta'liqu li'adami wujubi al-ajri alayhi, na inasihi ujira kwa kufungamanishwa na insha Allah kwa sababu ya kutokuwajibika ujira kwa mtu. Sasa wakati nimefunga lazima Allah nilipe. Huwezi kusema Allah lazima akulipe. Ndio wanasema insha Allah, Allah kitaka atanilipa. Na haya radda ala al-mu'tazila, ni hali ya kuwa ni majibu kwa ajili ya mu'tazila, lialla yajzima kullu ahadin fa inna thubuta ajri al-afradi tahta al-mashi'a wa yumkinu an yakuna in bimaana idh fata'allaqu bijami'i ma sabaqa. Intaha kalamu Azim al-Abadi rahimahullahu ta'ala. Na hapa ni kuwajibu Mu'tazila, kwa sababu ili asije akakata kauli kila mmoja kwamba kile alichokifanya yeye amelipwa, kwa sababu kuthibiti ujira wa mtu mmoja mmoja, jambo hili lipo katika matashi yake yeye mwenyewe Allah. Na inawezekana neno in ikawa idh, yani idha sha Allah, Allah akitaka.
Katika yale aliyotaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, katika yale ambayo yanapendezeshwa kwa kufunga ya Ramadhan, ad-du'a liman fattaraka, kumwombea dua yule ambaye amekufutarisha wewe. Kwa nini tumwombee dua? Kwa sababu amekufanyia wema, kwa sababu amekufanyia wema, na aliyekufanyia wema yatakikana umlipe kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika hadithi ambayo imekuja katika sunani ya al-Imam Abu Daud, hadithi ya Abdullah ibn Umar qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ista'adha billahi fa'idhuhu, yoyote ambaye atataka hifadhi kwa ajili ya Allah mpeni hifadhi hiyo. Wa man sa'ala billahi fa'atuhu, na yule atakayeomba kwa ajili ya Allah mpeni. Wa man da'akum fa'ajibuhu, na yule aliyekualikeni mwaliko muitikieni. Labda katika mwaliko huo kuna mambo ya haramu, mtu kakualikeni iftari lakini kuna chukuliwa kwa video, hizi ni picha nazo ni haramu. Mwambie bwana, sisi tutakuja lakini hii munkar uondoe. Ah, unajua sisi tunapewa pesa za watu, lazima ionekane kule kama tumefutarisha. Ina maana hawaamini. Sasa sharti ya kufanya ibada ya khairi afu sharti ambayo ina maasi inaharibu ule ujira wa ile khairi. Baba na sisi hatuwezi kuja, sisi hatuwezi kuja katika hilo. Hapo umekataa kwa udhuru ambao upo ndani yake. Kwa hiyo atakaye kualikeni muitikieni, muitikieni. Naam. Thumma qala Rasulullah, ikisha akasema Mtume sallama, wa man sanaa ilaykum ma'rufan, yule atakayekufanyieni wema fakafiuhu, mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, ikiwa hamkupata cha kumlipa, fad'u lahu hatta tarau annakum kad kafatumuhu, basi muombeni dua mpaka nyinyi wenyewe muone. Mtume kalegemeza kwetu, fad'u lahu, muombeni hatta tarau, mpaka nyinyi muone, annakum kad kafatumuhu, kwamba nyinyi mmemlipa. Muombeeni dua ya baraka, muombeni Allah mlipe kila khairi, jazakallahu khairan, Allah yubarik fika, na mengineyo katika dua. Hadithi kadhalika amepokea Imam an-Nasa'i na Imam Ahmad wa sahahu al-Allamah al-Albani rahimahullah fi sahih al-Jami'. Jambo la 12 katika mambo 22 ambayo ameyaweka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika yale ambayo yanapendezeshwa, al-iktharu min taftiri as-saimin, kukithirisha katika kuwafungusha kuwafutarisha waliofunga. Al-iktharu, kukithirisha, min taftiri as-saimin, katika kuwafutarisha waliofunga, baada ghurubi shamsi, baada ya kuzama kwa jua. Na hukumu ama fadhila za kufutarisha ni katika zile ambazo zilizokuwa bora, na kuna dua ambayo anakuombea yule ambaye umemfutarisha, kama ilivyokuja katika Tirmidhi an Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'an. Kwa ikiwa ni hivi, yatakikana ukithirishe kuwafunguzisha watu. Hadithi hii ambayo imekuja katika Jami' ya al-Imam Tirmidhi na hadithi ameisahihisha Sheikh al-Albani katika Sahihul Jami', amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man fattara sa'iman, yoyote atakayemfutarisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, pana kuwepo kwa yule mfutarishaji mfano wa ujira wa yule aliyefunga, ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, isipokuwa kwamba jambo hilo halipunguzi ujira wa yule aliyefunga chochote. Haina maana kwamba ujira wako leo nishauchukua mama nimekufutarisha afu ukamcheka. Anabakia na ujira wake wa kufunga na wewe unachota katika fadhila mfano ya yeye aliyefunga. Sasa umewafutarisha watu 100, watu 10, sema sisi wengine hatuna uwezo bwana. Tende yako robo ulionunua mwenyewe nyumbani 1000, chukua tende zako 11, 15, ukipata we tatu, ukimpa yule tatu, ukimpa yule tatu, wangapi umepata hao? Afu kuna wengine hawapendi kupeana fadhila. Yeye hana cha kufutaria, jua hilo lishazama. Unaambia bwana chukua basi futari kidogo. Anambia mimi nataka sipate ujira. Huna cha kutoa. Utatoa kitu gani? We futari cha kwake, muombee dua. Bas ndio kilichobakia.
Faqidu shay'in la yuta, aliyekuwa na kitu hawezi kutoa, atatoa kitu gani sasa? Kilichobakia muombe dua. Na jambo limeegemezwa baada ya kuzama kwa jua, baada ya kuzama kwa jua. Mtu sio kamfutarisha kabla, yani kuzama kwa jua, kwa sababu ukimwambia iftari muda umefika na jua alijazama, atakuwa ameingia katika makosa. Naam. Swali, je, umempa maji mtu, umempa maji wakati ule wa jua lishazama, unaingia katika hayo? Ametaja Sheikh Muhammad bin Saleh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi tuliyotangulia kuisoma, akasema fahal yakfi fi dhalika taqdimu alma'i wat-tamri faqat, katika hayo yanatosheleza mtu kumtangulizia ni kumpa maji peke yake na tende. Faajaba fadilatuhu biqawlihi ikhtalafa alulama rahimahumullah fi dhalik, asema wanawachuoni wametofautiana katika hilo. Faqila almuradu min fitrihi, akasema makusudio ya kumfutarisha aliyefunga ala adna ma yuftiru bihi saim, ni kidogo kile ambacho anafunguza aliyefunga, walau bitamratin, hata kwa tende. Lakini baadhi ya ulama wakasema almuradu an yushbi'ahu, amshibishe, lianna hadha huwa alladhi yanfa'u as-saima, kwa sababu hichi ndo ambacho kinampa manufaa aliyefunga, fi lailatihi, katika usiku wake ule ambao toka mchana ana njaa. Wa rubbama yastaghni bihi ani sahur, na mara nyingine itakuwa baada ya kupata iftari aliyoshiba atatosheka kwa iftari hiyo asile daku. Lakini dhahir ni kumfutarisha mtu japo kwa tende tu, japo kwa tende, ama kumpa chupa ya maji ama kopo la maji. Naktafi bihadhihi alkifaya ama bihadha alqadr mpaka katika darasa kesho insha Allah taala. So muda wetu kufunga darasa umefika. Haya ni mambo 12 ambayo tumeyasoma katika darasa ya leo. Yamebakia mambo 10 katika yale ambayo ameyataja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kuna swali hapa katika haya aliyosoma am hakuna? Naam. Yani Allahumma laka sumtu wa bika amantu, katika riwaya zote zilizokuja hii ndio ina afadhali ambayo ina daraja ya hasan, nyingine ilikuwa ni dhaifu. Kwa itosheka na dua hii, dhahaba adh-dhama'u wa abtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Wabtalla, wengine sawa btalat, wabtalla inatokana neno balla, ibtalla, kuroa kitu. So wabtalat, wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala. Swali jingine? Naam. Naam. Yani uje kwa kufutari kwa witri ni katika jambo lenye kupendezeshwa, ni kitu chochote kufanya kwa witri, yani 3, 5 ni jambo al-afdal, lakini haikutajwa kwa mtume alikuwa anafutari kwa witri. Alikuwa anasema anakula tamarat ama rutabat, tende mbichi au kavu. Kwa hiyo zimetajwa kwa udogo wake, kwa ikiwa ni 1 au 3 au 5, katika njia ile ya kupendezeshwa witri, kwa sababu inna Allaha witru, Allah yuko peke yake. Kwa hiyo fanyeni kitu kiwe ambacho kigawiki kwa mbili, ni katika njia iliyokuwa bora tu. Wallahu a'lam. Subhanak. Naam. Yani mtu akikuombea amin amin amin, ndio itikiaji wa dua. Dalili kwa Mtume sallam alipokuwa anapanda mimbar yake, akaja Jibril, akawa Jibril anaomba balaa kwa watu wa aina tatu. Mmoja yule ambaye imemdiriki Ramadhani na yeye akafa akaingia motoni, hakusamehewa. Ameingia Ramadhani hakusamehewa, na ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Aliposema maneno haya, Jibril akamwambia Mtume sema amin. Mtume akasema amin. Kwa hiyo amin. Au waweza kumwombea dua aliyekuombea dua. Mtu akamwambia barakallahu fika, ambia fika baraka. Na wewe Allah kubariki. Jazakallahu khairan wa iyyak.
Allah kulipe khairi na wewe. Kwa hiyo ukamwombea na ikakuombea. Allahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.